Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo tumezipata katika dawati letu la michezo ni kuhusiana na kile ambacho kimetajwa ndani ya timu ya YANGA. Ndani ya timu ya YANGA kuna mambo ambayo yanaendelea ni makubwa kweli kweli, lakini la kushangaza zaidi ni hili jipya ambalo mimi nakuletea ni kuhusiana na mchezaji wa YANGA ambaye ametajwa, mchezaji wa SIMBA ambaye ametajwa kwenda upande wa pili, mchezaji wa SIMBA kabisa aliyetajwa kwenda upande wa YANGA. Wengi mnafahamu kulingana na kile ambacho nitakuwa nimeshawaelezea mwanzoni katika video ya kwanza kubwa kabisa kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa SIMBA kwa mkopo, kama taarifa za mwanzo zinavyodaiwa kwamba mchezaji na mshambuliaji tishio ambaye ameweza kutikisa katika nusu ya msimu tukielekea ukingoni kwa msimu uliopita 2022-2023, JEAN OTHOS BALEKE ambaye alitoka katika klabu ya TP Mazembe na kujiunga na SIMBA, akawa ni mchezaji mwenye takwimu nzuri katika ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania, na takwimu alizokuwa nazo huenda akawa ni mchezaji katika safu ya ushambuliaji akawa anaongoza kwa wachezaji wote hasa katika idadi ya mabao, yani kwa kuanzia ile nusu ya msimu wa pili kuelekea mwishoni, huenda ndiye akawa na takwimu bora kabisa, tukiachana na Saido Ntibazonkiza ambaye naye alikuwa na takwimu bora kabisa. Mchezaji amecheza mechi chache, mabao mengi, yani hapo unaweza kusema ni maneno kidogo pesa nyingi, ndio kile ambacho alikifanya. Sasa mchezaji huyu taarifa zilizokuwepo ni kwamba alikuwa SIMBA kwa mkopo na sasa amerejea TP Mazembe, na huku SIMBA wao wakieleza kwamba amekwenda kule kwa muda kwa sababu ya hati yake ya kusafiria kujaa, lakini anarejea, lakini wengine wakidai kwamba ndo basi tena mchezaji huyo mkopo wake umeisha. Na mchezaji huyo taarifa zilizopo ni kwamba anasajiliwa ndani ya YANGA, na nyingine zilizopo kabisa kwamba MAYELE anaondoka kwenda Uarabuni kwa sababu amepewa ofa kubwa, kwanza kununuliwa kwa dau la bilioni 1.7. Hii inapelekea MAYELE kuondoka ndani ya YANGA, na YANGA wakiwa wanahaha kumpata mbadala wake au wapambane zaidi kumbakisha MAYELE. Sasa taarifa ambazo tumezipata kwa sababu ya ukaribu uliopo baina ya viongozi wa TP Mazembe na YANGA, YANGA wako katika mbio za kuhakikisha wanafanya usajili wa JEAN OTHOS BALEKE, na ndo kubwa ambalo linatikisa. Unaambia kwamba baada ya story kwa kubwa, Haji Sunday Manara hapa kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha JEAN OTHOS BALEKE na chini kaandika kudadeki. Wengine wanasema SIMBA wanajifanya kwamba wanawachukua wachezaji ambao wanatakiwa na YANGA. Sasa wao YANGA wameamua kumchukua Jean Baleke. Katika post hiyo comment ni nyingi, basi nitapitia baadhi ya comment afu tuone kinachoendelea. Je, itawezekana vipi BALEKE kutambulishwa ndani ya YANGA? Ila ni mambo ya kawaida ya kisoka, tusubiri kuona, muda utaweza kuongea, lakini ndio jambo kubwa linalotikisa kwa sasa katika mitandao. Baada ya MAYELE kuposti picha ya MAYELE na chini kuandika picha ya Jean Baleke na chini kuandika kudadadeki, chini kuna comment kama ifuatavyo. Anaitwa Mobile Technique anasema hivi: usihame mada, kwani wewe kwa imani yako ya dini yako hujui kama mwanamke na mwanaume ni tofauti? Unaferi kujua kwingi sana, unajisahau sana, umaarufu ulionao take care, Mungu anakuona. Sijajua alimaanisha nini. Anaitwa Lu 19 anasema hivi, kwanza jezi ya njano itampendeza sana huyu baba. Anaitwa Petro Julius anasema hivi, unawapa watu pressure ni vile tu umefungiwa, bila hivyo wangekukoma. Anaitwa Simon Perez anasema hivi, buga waache wenzio waenjoy. Anaitwa Logias William 83 anasema hivi, wapi hapo ni kama Morocco vile. Anaitwa Ofejo Msafi anasema hivi, baada ya msajili mna kazi ya kumfuatilia BALEKE, kwamba badala ya wasajili wao wanaendelea kumfuatilia BALEKE. Naona kila mmoja anaandika comment kulingana na hisia zake. Anaitwa Simba Sports Club PTZ anasema hivi, usitutoe kwenye jambo la Mwakinyo, kama usitoe katika jambo la Mwakinyo. Mr Delivery 001 anasema hivi, sema. Anaitwa Jerika Tunkonge anasema hivi, Mwakinyo kwenye ubora wake. Anaitwa Minja anasema hivi, buga ni nini mtego huo nini? Anaitwa Hazap DMP anasema hivi, tufumbue haka kwamba tufumbue kaka Haji, sijakuelewa kama msemo kako, naomba ufafanuzi. Taarifa zilizopo ni kuhusiana na BALEKE kusajiliwa ndani ya YANGA. Story hii unaichukulia vipi? Share kwenye upande wa comment hivi ni comment section. See you next time.